Nasema hivi, nimeshasema narudia tena. Sisi kombe la FA la kwetu. Tukutane na nani? Simba hata kesho aje. Simba si mtoto watoki, tumeshamzoea.
This is BMTV online channel.
Naitwa Reika Jimbwa, msaidizi wa tawi la Yanga Dodoma. Kuhusu usajili kule Shinyanga, tumejipanga, tuko vizuri na mashabiki wana mwamko. Kwa hiyo na imani tarehe hiyo tutakuta tuko Shinyanga kwa ajili ya kwenda kuipa support timu yetu. Hiyo ni kawaida kwa sababu ni mashabiki, yani nini, ni wachezaji ambao walikuwa katika muda mrefu zaidi ya miezi mitatu. Yaani kwa hiyo huwezi kujua ni wachezaji walikuwa kuna nani, wanafanya nini, mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo haitutishi yani kwamba tuna kitu kama kwa kawaida, kwa sababu timu yetu ni bado tuna imani itakuwa bado iko sawa. Kwani kupoteza mechi hata kama tungeshinda goli 20, goli 30, lakini leo tumefungwa, lakini ndani ya kufungwa tunajua kabisa ni kwamba wachezaji kitu gani ambacho wanachokihitaji. Mwalimu hayupo, mwalimu mkuu hayupo, yupo mwalimu msaidizi. Kwa hiyo mwalimu akija atajua ni kitu gani ambacho anakifanya, ni kwamba kwa ajili kwamba timu inatakiwa ifanye nini, yani kwamba na hao wachezaji walikuwa ni katika kiwango gani, kwa sababu yani sasa hivi yani miezi mitatu wachezaji yani wapo kwenye mazoezi ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu sana, ni timu tu, ni matokeo.
Na unafikiri kukosekana kwa Morrison?
Yanga wanacheza timu combination ya timu. Kwa hiyo kwa sababu timu Morrison hayupo, alikuwa hayupo Morrison, alikuwa hayupo Shishimbi, lakini ni timu ambayo kama ni timu. Kwa hiyo sio kama timu Morrison kwa sababu hayupo, ndio kama Yanga tumefungwa hizi timu. Kwanza ni friendly mechi. Kwa tuna relax. Sisi tulikuwa tunahitaji kitu bwana. Tulikuwa tunainua kitu ni kwamba wachezaji wanatakiwa ni kwamba sasa hivi wapashe miili yao moto, ni kwamba sasa hivi wajue kitu gani wanachokihitaji, tofauti na mwanzo wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi mmoja mmoja.
Sisi kurudi nafasi ya pili kwenye ubingwa, hasa nafasi ya pili, sisi uhakika 100% lazima tuta. Yaani habari ya kutoa ubingwa inawezekana yote matokeo. Mpira una mambo mengi. Kwa sababu ukisema kwamba sisi tumekata tamaa ubingwa bado Kagera. Nafasi ya kushinda inacheza Dar es Salaam cha kwanza.
Siwezi kusema kutokana na kutokuwepo kwa wachezaji wengine ndio tumepata matokeo hayo. Timu ni ile ile, wachezaji wa Yanga wote ni wazuri, ni matokeo tu ya kawaida.
Yaani issue ya kocha alipoondoka anaacha maelekezo. Kwa hiyo uongozi ndio unajua sababu mpaka kocha mkuu ndiye hajawasili mpaka dakika hii, uongozi ndio unajua. Lakini na imani Mkwasa yupo, benchi la ufundi ni lile lile, kwa ni maelekezo. Kwa hiyo na imani tutapata ushindi. Naomba tujitokeze kwa wingi sana sana sana, hususan mashabiki wa Dodoma, tuje tukaipe support timu yetu Shinyanga, na tarehe 17 tunaipa timu yetu Shinyanga hapa Dodoma na mechi na JKT, kwa hiyo tukaipe support timu yetu.
Tumejipanga kwa mechi ya Shinyanga, tumejipanga na mechi ya Dodoma, tumejipanga mechi zote zilizobakia. Sisi tunachosema hivi, kama tulikosa nafasi ya kuchukua ubingwa, kombe la FA tunachukua. Tunasema Shinyanga kule Mwadui anakufa. Mwadui anakufa. Mashabiki wa Yanga wajitokeze hapa tawi la Airport Dodoma, tawi lenye nguvu, tawi moja Yanga ilipo tu. Hamna mapungufu. Yanga walikuwa wanaangalia uwezo wao, au sio? Na walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa kama uliona, tumecheza mpira wa kurelax, hatujashambulia, au sio bwana? Tumefikiri watu wetu wajue timu yetu ipo. Tumesema mmoja ukiangalia mpira tumecheza wale KMC wamecheza kwa kukamia ili wamfunge Yanga. Lakini Yanga tumecheza kwa kurelax, sio mwenyewe umeangalia mpira. Sisi tunachosema Mwadui ajiandae, wape salamu.
Na katika mchezo wa robo fainali ambao mnakutana dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo ule ndo utafikia hatima ya kwenda nusu fainali. Kwenye nusu fainali kama ikibidi utakutana na mtani wako wa jadi Simba Sport Club ambayo uliweza kuitandika tarehe 8 ya mwezi wa 3. Upi mtazamo wako, kipi ambacho unakiona katika mechi hii ambayo ya nusu fainali, kama Mungu akijalia mtakutana, lipi la kwako?
Mimi nasema hivi, nimeshasema narudia tena. Sisi kombe la FA la kwetu. Tukutane na nani? Simba hata kesho aje. Simba si mtoto watoki, tumeshamzoea.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, nimekuwa na mashabiki pamoja na katibu wa klabu ya wa tawi la Airport jijini Dodoma, klabu ya Yanga, wakizungumza mengi ya kimichezo. Wao wanachokisema sio nafasi ya pili tu. Upi mtazamo wako wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga au wa soka la Tanzania? Andika maoni yako hapa chini BMTV Tanzania ndani ya YouTube, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu BMTV Tanzania. Mimi ni Timothy Francis kutoka hapa Dodoma na viunga vyote.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani.
Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.